Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza, siku ambayo Marioo aliahidi kabisa kuweza kuperform nyimbo zote ambazo zipo katika album yake ambayo aliweza kuiachia siku kadhaa zilizopita. Ni albamu mpya kabisa ambayo Marioo aliweza kuiachia. Albamu hii imebeba nyimbo nyingi sana ambazo ni hiti, ambazo zinafanya vizuri mpaka sasa kwenye baadhi ya digital platform tofauti tofauti. Lakini pia msanii huyu aliweza kualika wasanii mbalimbali ambao ni wasanii wenzake, lakini pia waigizaji mbalimbali, marafiki zake, lakini pia comedian mbalimbali na viongozi mbalimbali. Tumeshuhudia kumuona Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, naye pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kualikwa na msanii huyu Marioo na wameweza kufika, tumeshuhudia kuwaona. Lakini pia kuna wasanii wengi ambao Marioo aliweza kuwaalika, wasanii wakubwa kabisa ambao mpaka sasa bado wengine hawajafika na vitu kama hizo. Msanii ambaye kwa sasa amefika ni msanii Harmonize. Tumeshuhudia kuona msafara wake akiingia ukumbini na vitu kama hizo, lakini kuna msanii Alikiba pamoja na Diamond ambao bado hawajaingia, kwa hivyo haijulikani kwamba wataingia au vipi. Lakini msanii huyu Marioo alionyesha upendo kwa wasanii wake na kwa support katika vitu vyao vingi, kwa hivyo inategemewa kwamba wasanii hawa pia watakuwepo katika shughuli hii ya Marioo ambayo inafanyika muda huu Mlimani City. Lakini pia kumekuwa na sintofahamu kubwa kwa msanii ambaye ni Diamond, Ngule Bongo Flava Mr Naseeb, ambaye kwa sasa anafanya vizuri na nyimbo yake mpya ya Tapita, ambayo video yake imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho aliweza kukiimba kimeweza kuendana kabisa na kitu ambacho kimeonekana katika video. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeweza kuvutia watu wengi sana. Msanii huyu bwana juzi kati aliweza kuzungumza na kusema kwamba Marioo ni moja kati ya wasanii ambao walimfuata na kusema kwamba wanahitaji kujiunga na record label ya WCB Wasafi, lakini mzee mzima Diamond akamwambia kwamba hapana, kwa kiwango ambacho umefikia, ukubwa ambao unao, hustahili kabisa kuwa chini yangu, unastahili kujiendesha mwenyewe na kujikuza mwenyewe, mwisho wa siku uweze kuwa msanii mkubwa na kufanya vitu vikubwa katika muziki wako na vitu kama hizo. Kwa hivyo msanii Diamond sio kwamba alimkataa, lakini alimpa ushauri kama huo kwamba inabidi aendelee kufanya peke yake kwa sababu alipofikia ni sehemu kubwa kabisa ambayo wasanii wengi bado hawajaifikia na vitu kama hizo. Sasa msanii Marioo baadaye aliweza kukanusha na kusema kwamba bwana Biggie aliteleza kwa sababu sijawahi kufikiria kumuomba mimi kujiunga na record label ya WCB Wasafi. Watu wengi wakahisi kabisa kwamba hii itakuwa ni bifu kwa sasa Marioo pamoja na mzee mzima Diamond. Lakini Marioo kitendo ambacho alikifanya cha kumwalika mzee mzima Diamond na kuweza kuposti katika peji yake ya Instagram kwamba anamwalika katika shughuli yake kubwa ambayo inafanyika siku ya leo ya tarehe 28 mwezi wa kwanza, basi kila mmoja akaamini kabisa kwamba hamna bifu kati ya Marioo pamoja na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo kinachosubiriwa kwa sasa ni hawa wasanii waweze kufika kama Alikiba, Diamond na Harmonize ambaye kwa sasa tumeshuhudia akiingia na msafara wake mkubwa pale Mlimani City. Matukio yote ambayo yataendelea kwa sasa, kwa sababu muda huu Marioo ana perform, utapata kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe na kuturn on notification, na hapo utakuwa mtu kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media. Asante sana kwa pamoja na mimi na asante sana kwa kufuatilia Zedee Media.